Wanasema sheria za uchaguzi hazijawahi kufanyiwa marekebisho. Rais ameingia madarakani, alikusanya maoni kutoka kwa wadau wote, nini tufanye ili kurekebisha mfumo wetu wa uchaguzi. Taasisi za dini zilipeleka maoni, Chadema walipeleka maoni, taasisi za kiraia zilitoa maoni, na moja ya mambo yaliyofanyiwa marekebisho ya kwanza ni kuondoa kitu kinachoitwa kupita bila kupingwa katika chaguzi zetu. Leo hii hata kwenye serikali za mitaa na vijiji ilikuwa ni marufuku mtu kupita bila kupingwa. Sheria imebadilishwa sasa, sio lazima mkurugenzi awe msimamizi wa uchaguzi. Maana walikuwa wanasema wakurugenzi ndio wasimamizi wa uchaguzi. Mabadiliko yaliyofanywa, mtu ambaye atateuliwa kuwa msimamizi wa uchaguzi ni afisa mwandamizi wa serikali yoyote yule, ama kwa cheo chake ama tume inaweza kumtaja jina lake, sio lazima awe mkurugenzi. Haya ni mabadiliko ambayo waliyapigia kelele wao wenyewe. Sasa leo pamoja na mabadiliko mengine wanazungumza kwamba hakuna mabadiliko yaliyofanywa, na wao Chadema watoke hadharani wakatae kwamba hawakupeleka maoni. Walipeleka maoni. Shida ni moja tu, wenzetu hawa wakipeleka maoni wanataka maoni yao yawe msahafu. Yaani CCM wamepeleka maoni, Chadema kapeleka maoni, taasisi za dini zimepeleka maoni, taasisi za kiraia zimepeleka maoni, lakini hawa Chadema wao wanakatabia fulani hivi ka udikteta kwamba maoni yao ndio yanatakiwa yapokelewe, yachukuliwe, ya wengine wote yapuuzwe. Rais wetu, chama chetu kupitia kwa katibu mkuu na viongozi wote, tunaendelea kujiandaa na uchaguzi pamoja na vyama vingine. Wao wanasema hawataki uchaguzi, watazuia uchaguzi. Sasa utazuiaje uchaguzi ambao uko kwa mujibu wa sheria? Sisi tunajiandaa na uchaguzi. Uchaguzi unaongozwa na sheria. Wao wanasema tutazuia uchaguzi, watu walale barabarani. Lakini tumegundua hawajajiandaa kwa uchaguzi, na nitawapa sababu. Sababu ya kwanza, kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, nafasi zilizokuwa zinagombewa nchi nzima za vitongoji, vijiji na mitaa zilikuwa 80,405 hivi. Chadema walishindwa kusimamisha wagombea angalau kufikia asilimia 40, walishindwa. Chadema na wapinzani wote waliishia asilimia 38.9. Sio kushinda, kusimamisha wagombea kwenye nafasi zilizokuwa zinagombewa hawakuweza, waliishia asilimia 38.9. CCM peke yake ilisimamisha wagombea nafasi zote 80,400 na. Je, hawa watu wamejiandaa na uchaguzi? Kama kwenye serikali za mitaa na vijiji kusimamisha tu mgombea umeshindwa kwa asilimia hata 50. Kwa hiyo wanatafuta sababu za kukimbia uchaguzi. Hawa jamaa ili watafute fedha, wanapewa fedha na wafadhili. Unajua hii kitu lazima Watanzania nyinyi mjue. Mfadhili wao ili awape pesa ana masharti. Sharti la kwanza, tangazeni machafuko. Vijana walale barabarani, wapigane watoto wetu, wadogo zetu na watoto wenu, damu zitoke, wapige picha. Sharti la pili, kuonekane kuna mgogoro kwamba nyie mnadai katiba mpya, ndio tutawapa hela. Kwa hiyo wanataka kuwatumia Watanzania kama daraja la kutengeneza pesa kutoka kwa wadau wao wanaowapa fedha. Ndio maana hawazungumzi maji. Maji kwamba tutafanyaje sisi ili kuleta maji.
Hawasemi, kilimo hawasemi, afya hawasemi, hawana mpango na hizo ajenda za wananchi za maendeleo. Wao ni katiba mpya, machafuko, vijana kulala barabarani, tutazuia uchaguzi. Wanakwenda kwa mabwana wakubwa, mafadhili wao, bwana tunaomba hela bwana, tumekinukisha huko bwana. Tusiingie katika huo mtego. Watanzania wawapuuze Chadema. Na sisi tunasema tunaviomba vyombo vya dola katika nchi yetu vichukue hatua stahiki, kwa sababu haiwezekani mtu mmoja leo aseme atazuia uchaguzi, jambo ambalo ni la kisheria na kikatiba.